Yule au sijui huku nani, hataki kumsema vibaya Dube, hatuwezi kumsema si vibaya kwa kweli, lakini uwezi kwa kumfananishe Dube na Selemani Mwalimu, hauwezi.
Kwa nini?
Wewe usiseme kwa nini bwana, tofauti unaiona.
Tofauti iko wapi?
Hebu tumuongelee labda Soa uone different between Selemani nani Dube pamoja na nani na Soa. Soa ukimwangalia ana kazi mbili akiwa anacheza uwanjani. Inawezekana kweli asifunge Soa, lakini kuna vitu anavifanya mwenyewe unalizika uloka jukwani. Kama juzi mliangalia mechi ya wiki iliyopita ile. Hakufunga goli, lakini kuna mambo kwa anayafanya, ana pasi zake za visigino, anapiga cha ile kule. Imekutana na mtaalamu Kibu Denis.
Sasa Dube si anazo hizo.
Dube wapi, hamna kitu. Dube alifanya jana assist moja, bonge la assist. Mpaka mimi imeniuma. Mimi imeniuma, mimi si Simba. Jana imeniuma. Nikawa nalani kwani Dube hajafunga. Yaani ile assist kama mtu wa mpira wewe mwenyewe inakuuma kwa nini hajafunga. Sijai kuona Ambokile kumsema Dube, kijana kamsema.
Kamsema.
Kamsema. Japo Yanga anaficha. Ujue uzuri wa Yanga. Sisemi ubaya, uzuri wa Yanga.
Uzuri wa Yanga.
Maovu anaficha afu baadaye anaumbua.
Wanaomba.
Wanafichaga magonjwa baadaye anaumbua. Hata Alfonso wanaficha ugonjwa. Wako wanamtetea.
Ikawapalia.
Ikapalia sasa hivi ndo wao ndo wanaongoza kumsema kuliko sisi. Na hii naamini hata umoto jana. Sidhani kama mashabiki wa Yanga, nadhani ndo wataongoza kwa wengi jana.
Kwa hiyo Dube.